Tuesday tunaongea mambo mbalimbali tu yanayotokea kwenye maisha yetu ya kila siku. Asante sana kwa kuiangalia Dadaz kupitia EastAfricaTV.
Boke leo umependeza.
Alright, tuko nimependeza?
Yaani watu waje unatamani usimame, umependeza sana.
Asante.
Yeah.
Asante, nashukuru. Umekosa, umenikatisha afu umenipa sifa, nimefurahi.
Tuko kwenye muda wa soga ya pili, endelea.
Nimefurahi lakini ungenikatisha kwa mengine. Ila kwa kuwa umenisifia, nimefurahi. Sehemu ya pili ya soga, kumbuka tuko na Soft Plus kwa leo bwana. No, jana ilikuwa usiku. My niece kaja kunigongea. Kongo. Mama Boke, ananiita Mama Boke.
Yule.
Mama Boke, nilikuwa naomba Soft Plus, haombi pedi.
Anaomba soft.
Anaomba Soft Plus.
Wow.
Naomba nikwambie ni hatumii kitu chochote.
Straight.
My niece hatumii kitu chochote. Anasema Mama Boke kila siku anasema Soft Plus na mimi nitatumia Soft Plus. Naomba kama hamna Soft Plus mtatafuta.
Wow.
Mtatafuta. Sasa uzuri kwa sababu mama yake yupo na Soft Plus
Mimi nazo kibao
Balozi tena sasa unakosaje?
hapa. Kwa hiyo Soft Plus zipo za kutosha.
za kutosha.
Supply ipo ya kutosha. Kila mwezi nahakikisha namsupplyia Soft Plus, Soft Plus. Alisafiri bwana akaenda huko likizo.
Safi kabisa.
Walijuta. Walitafuta Soft Plus.
Du,
Hapo soft pesa hawaijui mama yangu.
Kama unataka kuwa wakala wa Soft Plus basi piga simu namba 0625 500 700 au 0743 200 500. Twende soga yetu ya pili. Jamani, ni sahihi kumpa mtu zawadi ambayo umepewa na mtu mwingine?
dharau hiyo.
Yaani mi I'm guilty.
Unatoaga.
Nishafanya hivyo sana, yani sana, yani sana sana sana. Wewe endelea unasema dharau.
Ni dharau, mimi sijawahi kiukweli. Yaani nipewe zawadi.
Hivi mimi kwa nini lakini mimi unajifanyaga wewe ni mtakatifu?
Mimi ni mtakatifu, sinaongea ukweli.
Kutaka kujifanya.
Mtakatifu ni yule anaongea ukweli. Sasa nataka niongee uongo shoga yangu.
Aya, shoga yangu kwamba hujawahi kutoa
Inahusu. Mimi sijawahi kutoa zawadi kiukweli. Sema jamani, kuna jamaa mmoja huyo sitamsahau. Alinipaga zawadi, unaona? Kiboksi kilikuwa na kadi, sijajua akili za utoto pipi kajaza nini? Kadi kubwa tu. Basi zile vitu vitu nikala. Kadi nikatunza. Mwisho wa siku naambiwa baada ya kugombana, rudisha lile kadi langu. Kadi ilikuwa kubwa zuri. Nilichofanya kadi nilichofanya nikachana chana ile kadi, nikaweka kwenye boksi nikamrudishia.
kadi.
Kwa hiyo mimi kutunza, hata kama ingetokea mtu mwingine siwezi nikampa ile kadi.
Okay, basi tulienda kuuliza watu mtaani, kweli ni sahihi kumpa mtu zawadi ambayo umepewa na mtu mwingine? Na hiki ndio ambacho walisema.
Ni kitu cha ajabu kwanza, kwa sababu wakati anakupa ile zawadi alimaanisha kwamba huo unaithamini na uijali. Kwa hiyo mimi kwangu binafsi siwezi kufanya kitu kama hicho, siwezi kutoa zawadi nilopewa. Ile inakuwa ni ukumbusho, haijalishi tumekosana, tujakosana, ile inanikumbusha kwamba nikiiona ile zawadi namkumbuka mtu fulani. Huwezi jua kitatokea nini, ile zawadi inakuwa kama kumbukumbu.
Mpaka unapewa zawadi hajakwambia kwamba umpe mtu fulani na vitu kama hivyo. Na siku ambayo labda akiona huyo mtu kitu ambacho amekugaia wewe afa umemgaia mtu mwingine atajisikia vibaya in short. Kwa hiyo zawadi kama zawadi kupewa ina maana kubwa sana. Depends na mtu gani ambaye amekugaia. Either boyfriend, girlfriend au rafiki na vitu kama hivyo hapo.
Kwa mimi kwa upande wangu naona sio sahihi kugawa zawadi ambayo umezawadiwa na mtu mwingine. Kwa sababu mpaka amekupa zawadi ni amethamini na amekuthamini wewe akakupa hiyo zawadi. Kwa hiyo sio sahihi kugawa zawadi ambayo umepewa.
Okay, hayo ilikuwa baadhi ya maoni ya watu ambao tuliwauliza mtaani. Ni sahihi kumpa mtu zawadi ambayo ulipewa na mtu mwingine? Mimi nimesema kwamba hayo mambo mimi nafanya sana tu aise. Mimi sana.
Ila dhambi
Mimi hata sikumbuki. Mimi nafanya hata mimi I'm very guilty.
mimi sifanyi.
Sitaki hata kupinga.
Mimi sitaki kuwa mimi wananijua hapa,
Mimi nafanya, mimi
Ujue sikieni
mimi wanasema
nimefanya haya, yani mimi
niwaambie.
ukweli kabisa.
Mtu anakupa zawadi ili kama ukumbusho.
ni mgumu sana kugawa.
Sikiza nikwambie
Sasa
Mai
Mae, sikiza Mae.
ukiigawa
hujakutana na mtu anakuganda wewe, utatoa tu hiyo hela.
Mae, no, sikiza.
Hey.
Kuna mtu anakupa zawadi, sawa, kwa nia nzuri sana, kwa moyo mmoja. Lakini sasa anaweza akakupa kitu hata wewe ukipendi kwa kitu. Hata ukivai. Kwa mfano, mimi I'm very, when it comes to nguo, viatu na makeup, I'm very particular.
You are very choosy.
Kwa sababu na vitu vyangu ambavyo, yani you really have, kuna mtu mmoja tu ndo ambaye ananipatia kwenye nguo na kwenye makeup na kwenye, sorry, na kwenye viatu. Ananipatia sana, anajua kabisa hii boke. Yani she has a way ya kunipatia vitu vyangu ambavyo na akininunulia huaga na vivaa mara kwa mara. Even my best friend tumejuana for almost miaka 25. Tumejuana zaidi ya miaka 25. Hanipatii zawadi anazonipa. Haki ya Mungu tena.
Hanipi zawadi ambazo mimi nazipenda na ananijua, tunajuana in and out, sawa? Sasa unanipa zawadi ambayo mimi sijaipenda. Sasa unanipa kiatu ambacho I know for sure sitavaa. Unanipa nguo ambayo I know for sure sitavaa. Umeelewa? Ni hapo tu nimesema siwezi kukwambia sitaki mbaya.
Kwa hiyo kipandisha ITV unagawa.
Napokea, umenipa zawadi. So kaji katokea mimi mtu mwingine, let's say anahitaji ile zawadi, mimi nampa tu kwa sababu najua mimi sitaitumia, so nikae nacho tu kwa sababu kikitu ulinipa mtu na wakati kuna mtu mwingine anaweza akakitumia, akakivaa, akapendeza, unajua akakifanyia kitu fulani.
Unaitunza.
Mtu anakupa sometimes kitu hakina hata msingi. Yani it's the, wanasema kwamba listen, it's the thought that counts.
Lakini basi akupe yeye mwenyewe, akupe ruksa ya kugawa.
Ni ile kwamba the thought ambayo alikupa, sawa, it's the thought that counts, sawa, lakini sitatumia hivyo vitu. Sasa kwa nini nisipe mtu ambaye atatumia jamani?
Ndio mpaka akupe ruksa yeye. Kimfano Boke, ngoja mimi nimekuletea kiatu hakikutoshi usije.
Anipe ruksa pale uliponipa ile zawadi mae, tayari ni ya kwangu, maana kwamba nina authority yao nayo, naweza nikaifanyia chochote. Wewe huwezi ukanipa zawadi afu ukasema eti bado ni ya kitu changu kwa sababu nilinunua mimi.
Ni cha kwako lakini sio ndo ukigawa kwa sababu nimekupa mimi. Mae umenipa kile kiatu lakini hakinitoshi, naomba nimpe Najma.
Umenipa zawadi, umenipa zawadi. Hapana, nitakuombaje?
Lazima mimi uniombe.
The moment umenipa mae, the moment umenipa ni ya
Wanaoniangalia nini?
Nashangaa mnakuwa yani
kwangu. Wewe tena una mamlaka nayo gani? Eti umenipa nasema kiatu yote
mimi na
Mwenzako nitajisikia vibaya.
hakinitoshi. Nije kukuomba ruhusa, nije kuomba ruhusa.
Kwamba kiatu hakinitoshi naomba
Ah, sikilizeni basi niwaambie.
Wewe gawa niachie.
Mimi mbona mmesahau kama natoa maoni yangu?
Wewe una maoni.
We usijishaue na maoni. Ni hivi. Huyu pointi yake ya kwamba zawadi haigaiwi, mimi kwangu naweza nikaichukua kidogo. Yes, zawadi si vizuri kugawa kwa mtu mwingine because it's a present. Na wewe pia ninaingia kwenye pointi yako. Kwa hiyo wote, yani mimi nyewe wote nawaua, alafu naamua kusema hivi, kama mimi kitu hakinitoshi naweza kumgaia mtu, hata mdogo wangu, ndugu yangu, nagawa.
Na ndio utoe taarifa kwa yule aliyekupa zawadi kwamba lazima utoe taarifa,
Ah, nitoe taarifa polisi pale wasinichoshe.
Hapana mae.
subiri umwambie, ili siku nyingine akimuona mdogo wako amevaa asijisikie vibaya kwamba fulani aliniambia kitu hakimtoshi.
Mae, sikiza kwambie, ukinipa zawadi authority ya kwako ishatoka, ni kitu changu. Once you give it to me, it's mine.
My thing.
Ni chako ndio.
Mimi tena nije kuomba ruhusa eti umenipa. Let's say eti mtu kaninunulia simu hii hapa. Nataka kumpa hii simu mtu, niende kumwambia eti ile simu ulioninunulia nampa mtu.
Ile simu ndio unatoa na sababu za kumpa mtu.
We thubutu.
Ile simu ulionipa mimi hainifai kwa kazi zangu.
Sitoi sababu.
Nisikilize, kwa mtu mwingine atakwambia tu basi sawa Mike ampe, lakini moyoni mwake hajisikii vizuri. Ni bora ugawe, kwani atakuja kukuuliza.
Bora atasema kama hivyo basi sawa.
Akiona anaona wapi mae, mimi nagawa. Mimi ukinipa kitu ambacho sikitumii, mimi nagawa.
Alafu mimi kwangu hiyo point naikeri tu kwa kusema kwamba kama sio mtu wangu, yani maybe my boyfriend, nagawa. Ni rafiki tu wa kawaida,
Mimi hata boyfriend.
Kwa boyfriend cha boyfriend ugawa.
nagawa, ila mi boyfriend wangu sigawi.
Hata boyfriend bwana we.
Changu changu hata kama alinitoshi na nikulepweta nitalivaa.
Sasa boyfriend
Mimi naomba nitakapokugaia kitu nataka kukigawa, njoo niombe ruksa mimi nikupe.
Baby, kila kitu nitalibana.
Okay, ruksa gawa, nitakuletea kingine.
siku wapi nagawa.
Ndio kama nikimuona nacho mtu mwingine naumia.
Si kitu changu. Sasa unaumia nini ulishanipa?
Unamaanisha umedharau zawadi yangu.
Wewe Mai, nikupe siri ya Boke.
Hey.
Boke is a giver. That's her heart. Kwa hata usibishane naye.
Hebu niache, niache, niache.
Mimi nakwambia nagawa.
Nishakupa tu.
Niacheni, niacheni.
Wewe labda umjui Boke.
Subiri tusome maoni ya watu.
Boke is a giver.
Ndio.
Amegawa mavitu huyu, muacheni.
Yeye sasa mimi nisije nikamgaia akagawa. Itakuwa ni ugomvi.
Sasa na unaweza ukakuta nafanya kitu chako ulichonipa nafanya giveaway Instagram. Yaani unakiona pale.
Utaamini unakiona amekipromote giveaway.
Pale.
Kwanza siku usinisemeshe, yani tununiane tu.
Maoni ya watu tumeuliza ni sahihi kumpa mtu zawadi ambayo ulipewa na mtu mwingine. King Bayo anasema ni anasema lazima hata sijamuelewa lakini Miss Maya anasema sio sahihi kwa upande wangu, bora usipokee au uchome moto kama hujaipenda zawadi hiyo kuliko kumpa mtu mwingine.
Kabisa. Kabisa.
Torito Kesi anasema du, haipendezi kabisa, zawadi upewe umpe mtu mwingine. Inaboa sana sana sana.
Kabisa.
D Mapenzi TZ anasema zawadi ni zawadi, haina maamuzi ya matumizi. Ndio. Anasema haiwezekani utoe zawadi kisha unipangie niitumie vipi.
Zawadi ni ya kwangu.
Asante.
Mimi umenipa sabuni uwe vipi?
Sasa sio ndo ugawe.
Uniache mimi nishare na watu?
MC Innocent anasema hivi sio sahihi, maana yake ni dharau kubwa sana.
Uchoyo tu.
Kabisa wewe. Kabisa ndio.
Au kuithamini tena upasi kupewa zawadi, eti wewe haupasi tena kupewa zawadi.
Yaani kabisa hata mimi siku.
Kanan Sabo anasema hapana, siwezi, maana naweza kumpa na akaenda kumuonyesha kwa yule aliyekupa. Maana ya kwanza mwisho wa siku unaleta balaa.
Sasa je?
Loveness Msuya anasema sio vizuri kabisa, ni kama kuto kumheshimu huyo aliyekuzawadia. Neema anasema sio sawa.
Atajuaje sasa?
King Bayo anasema lazima unakuta huko na ndo huyo alikuwa hajamalizia comment yake, anamalizia sasa. Anasema lazima utakuta uko na kimanzi ukipenda, lakini mizawadi yani.
Ukipendi
Hebu wewe King Bayo, sijui Kingo Bayo, tunaomba tafadhali tuma vizuri, tuma comment, usitume kichina.
aache roho ngumu.
Swear anasema sio sahihi.
Mbona cheka?
Tonita anasema wewe Boke unakuwa mbishi. Dada kweli lazima umtaarifu. Wewe nakwambia sikutaarifu.
Kabi, Lazima unitaarifu kwamba zawadi yako mimi hainifai, naenda kumpa mtu fulani ili nisijisikie vibaya nikiona.
Sikutaarifu. Sikutaarifu.
Unamwona wapi?
Ujisikie vibaya nini?
Unamjua?
Hata kama simjui, siku nikimwona hapa kwenye nanili kwenye dada amekuja kwenye interview akatembea,
Unamjua? Wapi? Na kwanza wewe ulichonipa, subiri kwanza nikuulize, hicho kitu ni homemade, kwamba ulichonipa ni cha kwako peke yako?
Jamani. Yaani hapana. Umenipa the moment umenipa zawadi ni ya kwangu.
sio ugawe.
Na haki nayo.
Umenielewa? No! Mimi ndo na mamlaka nayo ya kuifanyia nini.
Kitu ambacho siwezi kukupangia Boke ni nguo nikikupa kwamba fua, sijui nyosha, lakini swala la kwenda kugawa lazima unitaarifu mimi niliyekupa.
Sasa wewe unanipaje? Nagawa, sikutaarifu, nagawa kwa sababu ni nguo
Oh.
Jamani, ndugu
Yaani hapo
yangu, kiatu changu,
watazamaji, hamwezi amini Maya na sweti.
na sio kwa ajili huyu naye ananitibua.
nguo yangu, Nguo yangu umenipa, kiatu changu umenipa, umenipa tu cha kwangu. Nagawa vizuri. Tena mimi, yani mimi ni bingwa wa kugawa vitu, ndio nakwambia.
Ila Boke wewe anaongea kama mbabe, yani kababe anagawa.
Bora urudishe useme mimi hakinitoshi. Bora urudishe kwangu kuliko kukigawa. Mimi nitajisikia vibaya.
Sirudishi. Basi wewe jisikie tu, wewe jisikie.
Hey.
Boke, ni kitu gani cha thamani yani uliwahi kupewa na ukuwahi kuwaza kama utakuja kukigawa, ukaja ukakigawa?
Kukigawa.
Kitu cha thamani, kusema kweli mimi nagawa sana vitu. So,
Simu labda au nini?
hata simu nimeshagawa.
Unaona mambo yake sasa, wewe
So listen,
Simu hiyo hiyo simu ulipewa zawadi.
mchana naye.
yes, nilipewa simu, nilinunuliwa simu ya kwanza, alafu nikanunuliwa simu ya pili. So nikawa na simu mbili. Kwa hiyo ikabaki ile moja. Kwa hiyo ile moja nikampa mtu. Hapo kuna tatizo gani?
Hiyo moja uliompa mtu na yenyewe ulipewa zawadi. Kwa nini usingeitunza tu ndani kuweka?
Nilipewa zawadi. Nitunze nini nifanye nini?
Yaani Maya anapenda
Kuna mtu anataka
Unaweka kumbukumbu.
kustiri vitu. Kwa hiyo wewe una vitu vingapi vya watu mpaka sasa hivi?
kutumia simu?
Hivi vingi mimi hadi nguo hainitoshi nilipewa, naweka kabatini, yani kwamba hii alinipaga mamangu mdogo, ninaitunza, nina handle kile kitu ambacho nimepewa.
Kuna mtu
Aka kamaya ni kachoyo, yani kachoyo aka.
Kwa nini nigawe? Kama ninahitaji kugawa nitaenda dukani nikanunue cha kuwagaia watu, lakini sicho nilichopewa zawadi mimi nimgaie mtu.
naomba niko kwanza, mimi huwa ninasahau kama nilipewa hata iko kitu zawadi.
Never.
Nagawa. Kwanza kuna vingine mtu anani, kwa nini wewe mtu unanipa kitu mimi najua sikitumii kabisa? Kwa nini simpe mtu ambaye anaenda kukitumia? Mtu unajua kiatu sitakivaa. Kuna mtu anahitaji kiatu. Kwa nini simpe? Eti nije nikuombe ruhusa. Ruhusa ya nini wakati wewe ulishanipa zawadi, ulishanikabidhi, iko kwenye mamlaka yangu. Nagawa vizuri sana na mimi nagawa.
Mimi shangazi yangu alinipa liblouse likubwa na sikuligawa.
Na nishaambia mimi ni bingwa wa kugawa vitu, nagawa.
Mimi shangazi yangu alinipa liblouse la kuvaa mbibi kabisa, yani mimi alinifai, lakini nikatunza kwa sababu naheshimu zawadi yake.
Tena hapo mimi ndo ningeenda, mimi hapo ndo ningeenda kugawa hapo hapo.
Wenzako wanafanya tambara za deki.
Yaani dakika hiyo hiyo, yaani hiyo hiyo, yaani hiyo hiyo. Amenipa hapa, mimi
Hii mimi siwezi.
Unaenda mimi binafsi nimeona vitu vingi nyumbani kwetu, yani unaweza kushangaa kitu mtu kimekaa kwenye kabati lake kakitunza, akisema hii nimenunuaga sehemu fulani, sema hainitoshi.
gawa.
Kila mtu akisema hainitoshi humu ndani, unashangaa kesho na kesho unakuja unauliza, jamani tambara deki liko wapi? Ala, unakuta na ile nguo bwana.
Jamani, jamani.
Oye, sasa umeenda mbali kidogo.
New levels, new levels.
Endelea kututumia maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv. Hapo unaweza topic yetu pale utatutumia maoni yako, lakini pia naomba tutumie maoni yako kupitia account yetu ya Instagram ni @DadazTV Show. Tumeweka topic yetu pale, unaweza kutumia maoni. Baada ya hiki kipindi kinaenda YouTube kwenye page ya EastAfricaTV. Jana kuna watu walikuwa wanauliza tunapata wapi kipindi?
Wanauliza sana
Na kipindi kipo jamani YouTube kila siku, kipo YouTube channel ya EastAfricaTV. Make sure kwamba umesubscribe, unaingia unaandika pale YouTube, unaandika EastAfricaTV, itakuja EastAfricaTV, click EastAfricaTV, utaona series ya vipindi vingi. Wewe angalia tu Dadaz pale, utaona vipindi vyote vya Dadaz viko pale. Unachagua tu kipi wewe unataka kuangalia, kipi unataka kuangalia, unaangalia. Hata hiki kipindi cha sasa hivi kinaenda pia na YouTube, ambapo unaweza ukaangalia kama ulikosa nafasi ya kuangalia live, au siku ukikosa nafasi, kama unatuangalia live sasa hivi, siku ukikosa nafasi ya live, ujue kwamba kipindi kiko YouTube.
YouTube.
Kwa hiyo unaweza ukaenda ukaangalia YouTube page ya East Africa Television. Lakini make sure kwamba umesubscribe kwanza. Tunaenda mapumziko, tukirudi nitaendelea kusoma comments zenu nyingi. Endeleeni kuzituma, nina muda leo, nitazisoma nyingi sana.